Katika binadamu, sio watu, katika binadamu ulimwenguni ambao sometimes hawategemei vitu kwa wanawake. Yaani mimi sinaga kwamba nimtongoze sijui demu huko ili kwamba nisaidie mimi.
It's you. Okay.
Brother, mimi ninavyokuambia
Okay, inakuwaje? This is Drama TV. Kevo TZ Mr. Content, that's my name. Au sio bana, make sure una subscribe, like na kushare ili kuweza kupata all favorite update kupitia channel yako pendwa Drama TV. Today bana, on to the next one, nipo na Feko Pilato mwenyewe, au sio bana? Na leo nimemkuta maeneo ya studio, utatuambia kwamba anatuandalia kitu gani Disemba hii hapa, au sio bana? Inakuwaje?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kama kaa.
Energy imekaje?
Fresh tu.
Vibe liko poa, au sio?
Ile ile. Yeah.
Vipi kwanza kuhusiana na morning ya leo imekaje kwako?
Tunashukuru Mungu tuko vizuri, afya njema.
Bless.
Yeah.
Wife yupoje?
Fresh yani.
Shemeji yetu mzima, au sio?
Fresh. Yeah.
Hivi ni vitu vingapi kabla Feko hajatembea lazima aviguse?
Simu yangu kwanza.
Simu yako first kabisa.
Yeah. Yani ya kwanza kabisa.
Vipi kuhusiana na hizi mitupio zako, hivi ni kitu gani lazima kwanza ukihakikishe tofauti na nguo, lazima ukihakikishe kwanza kimekaa kwanza kwenye maeneo ya mwili ili kukuweka kabisa muonekano wako umekuwa complete smart?
Boxer.
Box.
Yeah.
Uhakika.
Uhakika.
Au sio bana? Okay, tuseme kwanza kiupande mwingine tumekukuta studio, labda unaweza ukatuambiaje kuhusiana na issue nzima ya studio hapa, maana tunajua kwamba Disemba na Disemba kila mtu anapika cha kwake ili kuhakikisha mwaka ujao 2026 unakuwa ni mwaka ambao umeanza na shangwe, ni mwaka ambao umeanza na vibe kali. Unaweza ukatuambiaje?
Fresh, unajua tunafanya kazi tu lakini sio kwa sababu ya Disemba, tunafanya kwa sababu ya muda wote. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Tuseme ni collaboration au vipi?
Yeah.
Featuring na nani?
Yeah, Killman.
Killman.
Yeah.
Au sio? Tumetegemea kwenye ngoma zako kumuona Kenny.
Yupo tena kwa sababu kijana wangu na tunafanya kazi.
Yupo. Wacha nyuma.
Yeah. Yeah.
Na tuseme kwamba Feko kuwa mwanamuziki ilikuwa ni ndoto yake au vipi?
Ndoto yangu mimi, yeah. Moja kati ya ndoto.
Ilikuwa ni ndoto yake kabisa.
Yeah. Yeah.
Hivi goma gani kali ambalo kabisa unalikubali kwamba ukienda popote pale unaweza ukaliwakilisha vyema na ukasema kwamba ili ni goma ambalo bana, hii hapa ni upande wangu wa kulia? Kuna zingine kali kabisa, magoma makali watu tunakuelewa.
Mimi na goma, yani kila ngoma ninayoimba mimi naona kabisa kali.
Ipo fresh.
Kali.
Kubali sana.
Yani sijui kama ipi, yani mimi kila ngoma nikitoa basi naishindanisha na ngoma, sishindanishi ngoma na ngoma zingine.
Kabisa.
Kwa hiyo nikitoa hii hapa nitakiwa nitoe mfupa zaidi ya ule uliotoka nyuma.
Au sio?
Yeah.
Tuseme kiupande mwingine bana, tayari umeshaingia kwenye maisha ya ndoa, au sio bana? Vipi kuhusiana kwanza na tofauti ambapo ulianza ukaona toka jana na leo, maana wife mwenyewe alitoka juzi?
Kwanza kusema ukweli siwezi nikasema kwamba utofauti upo au kusema tu kuna vitu ambavyo vimeongezeka na vitu vingine vimepunguka tu.
Kweli kabisa.
Yeah.
Vitu gani ambavyo unahisi vimekuletea kama kizuizi fulani ama kufanya kabisa hivi hapa da jinsi nimeshakuwa hapa kuvigusa tena hivi hapa itakuwa ni vigumu?
Hakuna kitu chochote.
Ule chochote
Hakuna kitu chochote ambacho nasema kwamba eti kama kigumu, hakuna.
kabisa.
Yeah.
Katika harakati zako za kutafuta mke bora, hivi ni wanawake gani ambao ulikuwa unawapiga chini ama kusema kwamba wanawake, mimi huyu hapa akija huyu hapa nacheza naye tu?
Mimi napenda tu mwanamke ananipenda, ananiheshimu. Basi tu. Yaani mimi siangalii si ananipenda, ananiheshimu.
Kabisa.
Basi.
Kumtambua Shemu ulikuwa ni swala ambalo lilikuwa ghafla sana. Labda ilikuwaje kuwaje, maana tumezoea mastaa wengi, maana wewe ni star. Tumezoea mastaa wengi sana wakiposti watu wao na kusema kwamba bana wife huyo hapa, cause mjiandae siku fulani nachukua jiko lolote ile, yani ma caption mengi sana na kutangaza penzi lako tuseme kwenye social media.
Kwanza kutangaza mapenzi mimi sio vitu vyangu. Kila mimi nimemtia msichana mtandaoni, sio kwamba demu wangu ni biashara Ya kweli kabisa.
Biashara kabisa, au sio?
I mean,
Hivi mtu aliyekushauri kwamba kumposti mwanamke inaweza ikakufanya wewe umkose kabisa ni nani?
Simposti kwa sababu kumkosa sitaki yani siendekezi yani.
Auendekeze.
Kwa sababu mimi najua madhara ya wanawake, najua uzuri wa wanawake. Kwa hiyo sijazoea sana kupost post wanawake, yani kwamba demu tu kesho nimposti, kesho kutwa sijui tukigombana caption sijui Facebook, sijui wapi.
Siku nyingi sana
Sio vitu vyangu. Mimi huko napigana na demu huku mtandao mimi naruka.
kabisa.
Ya, yani mimi siwezi nikaumia. Yani maisha yangu ya mtandaoni na maisha ya kawaida vitu viwili tofauti. Yani mimi nikigombana na mchumba huku mtandaoni huku mimi na raha. Ya, ndio.
Tuseme kipande mwingine, kuwa star ni kupendwa sana na wanawake na kushobokewa sana. Hivi kitu hichi kwako kilikuwa kinamdisappoint vipi shemeji yetu anapoona posti zako na wanawake, ama unapokuwa ukitembea na baadhi ya wanawake nini? Hivi ilikuwa inamgusaje? Maana tukiangalia shemeji yetu alikuwa ni mtu sio wa mitandao sana, tunavyomuona kwa jinsi alivyo ni kama vile mwanamke wa kidini sana. Ilikuwa inamdisappoint vipi na kesi zilikuwaje kwako? Vurugo nyingi au vipi?
Unajua kwenye mapenzi bwana, kwenye mapenzi kila kinachotokea kwenye mapenzi kibaya kizuri, kama bado mnapendana basi kutatokea kelele kelele, lakini kama mnapendana basi itaendelea tu. Siku ambayo mtaachana bana, mnaachana tu easy tu bila hata magomvi, bila hata wanawake kuwaona.
Kabisa.
Yaani unaweza kuachana naye tu kwa sababu amekuona tu labda hujajibu SMS au labda hujapiga simu. Kama mmeachana bro, kama mapenzi yameisha yanaisha hivyo tu.
Kabisa.
Lakini kama bado mnapendana bwana, atakuona hata ina demu ghetto.
Kweli.
Amini, kama bado anakupenda tu atakuwa bwana mimi sipendi nani, lakini ikifika jioni bwana inaishi. Kwa hiyo mapenzi mkipendana kila kitu kinanyooka. Issue tu bwana mnapendana. Yaani kama mpendani bwana, hata nimekuona kwenye boda sitaki kuwa na wewe tena. Imeisha hiyo ipo.
Kuwa kwenye ndoa lazima kwanza kuna vitu ulivifanya kabla ya kuingia kwanza kwenye ndoa na kusema kwamba hivi vitu navifanya najua ni mara yangu ya mwisho kuvifanya, nikiingia kwenye ndoa sitovifanya tena. Hivi ni vitu gani ambavyo ulivifanya kwanza kwa kuikaribisha ndoa? Kusema kwamba hichi kitu nimekifanya, tumeagana isee, maana nikiingia kwenye ndoa sijui kama nitakugusa tena.
Da, mimi kusema kweli vitu ambavyo mimi nafanya sijui, mimi kuna vitu yani mimi binadamu tofauti sana na watu wengine kwa sababu siamini kama kuna kitu ambacho nakifanya kibaya. Kwa siibi, sinywi pombe, sivuti bangi. Kwa hiyo mimi niko vizuri. Kwa hiyo labda nikisema eti labda ningekuwa na leo na kusema eti bwana mimi pombe hapa ndo mwisho.
Kabisa.
Sinywi pombe, sifanyi, niko vizuri tu. Sijui kama kuna kitu ambacho nitaacha kwamba eti kwa sababu nimeingia kwenye ndoa.
Okay.
Uongo.
Au sio?
Na vitu vingine nafanya biashara.
Kabisa.
Yeah.
Biashara.
Yeah.
Zaidi sana biashara ambayo unaifanya, tuseme twende hapo hapo kwenye biashara. Waga ni mtu ambaye tunaona sana unaposti challenge za baadhi ya wasanii, kupromote zaidi sana vitu, na wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye kauli zako wewe zinatumika kama vile ringtone kwa baadhi ya watu wengi. Maana wanasema kwamba oh, sijui Nyarugusu kuna mtu fulani ambaye yuko hivi akiongea hivi waga ananikosha sana. Hivi unapokutana na video kama zile TikTok, Instagram pia na Facebook, hivi unakuwa unajifeel vipi?
Anafurahi kwa sababu naamini vitu ninavyofanya mimi vinafikia jamii. Yeah, vinafikia watu, kwa nafurahi na vinanifanya nizidi kupambana sana.
Kabisa.
Yeah.
Mpango wako wa kuwa famous umeshafikia au ndo bado?
Bado.
Bado.
Yeah, bado.
Siku ya mwisho Feko kwenda kanisani ilikuwa ni lini?
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Yeah.
Na ni kwa nini mwezi wa 10, mwezi wa 11, wa 12 hajaenda?
Mwezi wa 10 nafikiri kipindi kile tulikuwa tuna stori za kanisa sana. Kwa tena kipindi kile kuli sometimes mimi akifa mtu huwa najiweka sana kwa Mungu sana. Sometimes najiona hivi ndo nilivyo. Sometimes ikitokea matatizo lazima sana nimkimbilie sana kwa. Lakini nategemea mwaka kesho bwana nitasali sana.
Kabisa.
Yeah.
Na ni kwa nini mwaka kesho usali?
Kwa sababu nishakuwa mwanamke. Kwa hiyo sometimes ananishauri nimjue Mungu nini.
Kabisa.
Yeah.
Okay, labda kwa wale watu ambao walikulaumu sana na kusema kwamba mdogo wangu umeoa lakini ni kama vile nyota yako ndio inakwenda sasa kuzima ama ustaa wako hapo hivyo utakuwa tena nafasi kwa sababu umeshaoa, hata zile support ambazo ungezipata kwa baadhi ya wanawake ambao walikuwa nakusupport au utazipata tena. Majibu yako yalikuwa ni yapi baada ya kusikia comment kama hizo?
Kwanza katika binadamu, sio watu, katika binadamu ulimwenguni ambao sometimes hawategemei vitu kwa wanawake. Yaani mimi sinaga kwamba nimtongoze sijui demu huko ili kwamba nisaidie mimi.
It's you. Okay.
Brother, mimi ninavyokuambia, yani mimi mademu wote wa Ulaya sifa, yani nikiona demu labda rafiki yangu ananisupport kwa anavyonikubali, sio kimapenzi brother.
Waga ufagili.
Sasa mimi mapenzi gani? Mimi mtu huko Ulaya, mimi nipo huku kaka, si tunadanganyana hivyo.
Haiwezekani.
Siwezi nikampenda, labda aweze kanipenda. Sasa mimi tofauti na hao watu. Mimi siwezaji kudanganya upendo. Yaani mimi ni kudanganya na kupenda wakati mimi sikupendi. Kisa Ulaya, dola 100. Siwezi kaka. Yaani labda unisupport tu kwa sababu yani mimi namkubali Feko, anafanya vitu vizuri bwana. Namshika mkono kwa hii dola 20 yangu, dola ngapi yangu itamsaidia. Sio kwa sababu labda ya kupenda. Hapana brother, mimi Maana mimi hainiingizi hasara. Mimi si ndio maana mimi unakuta mimi nipo proud sana na mwanamke wangu ya kwa naamini kwa mimi, siamini kwa kupitia wanawake. Amini ninavyokuambia.
Au sio?
Mimi sinasema mbele ya kamera kaka.
Kweli kabisa.
Amini.
Tunaliamini.
Naamini.
Tusiondoke mbali sana.
Yeah.
Okay, wewe umeoa na kuna baadhi ya sababu ambazo zilisababisha zaidi sana umchukue wife. Unajua kwenye kipindi cha ujana katika kutafuta mke bora umekutana baadhi ya wanawake wengi sana wanaojiheshimu, ambao hawajiheshimu, wenye brand zao, wanawake nomo ambao tunawajua sana hapo kutoka Nyarugusu. Okay, labda Shem, ni kitu gani ama ni vitu gani vitatu ambavyo vilikufanya zaidi sana umweke mke bora?
Heshima. Kwanza ana heshima, akili. Yaani akili yake kidogo, unajua mimi nikiishi na mtu na tuna na madini sana.
Madini.
Yaani sometimes yeye ananishauri vitu vingi tofauti tena na yaani kwa kitu unataka bwana ananishauri hivi, mimi naamini kwamba hapa mwanamke bora. Pia ni mwanamke ambaye nampenda kwanza. Yaani cha kwanza hivyo vyote, cha kwanza nampenda. Cha pili ana heshima. Cha tatu na yeye ananipenda mimi. Yaani yeye bwana vipo vingi sana. Sababu ni nyingi.
Vingi sana. La tatu muhimu.
Yaani nikisema kwamba sababu, sina sababu yoyote.
Kweli
Kwa sababu nitataja hapa hapa tu kesho.
kabisa.
Amini.
Hivi ni vitu vingapi ambavyo miaka yote ya ujana wenu, ya ndoa yenu tuseme in short, hivi ni vitu gani ambavyo utaruhusu kabisa vipitie ugumu kwenye maisha yake? Maana tunajua changamoto zinaeleweka, kuna kuchiti, kurudi nyuma, kunywa pombe, kumpiga, kumtukana, nini vitu kama hivyo.
Unajua kwenye ndoa bana, ndoa kama kesho. Yaani kwamba kesho si hatuijui. Lakini tunaamini kwamba kesho tutafika. Ya, kwa hiyo kama ndoa, yaani ndoa mimi sijui kuingia kwenye ndoa, sijui. Kwa hiyo hatujui vitu vya kesho, kwamba mimi naweza kusema mimi sitofanya hivi au mimi sitoruhusu hivi. Kikubwa tu ni kwamba tumuombe Mungu a bless, atufanye tuishi vizuri kwenye hii safari.
God bless. Kabisa.
Ya, sio tu kwenye ndoa, kwenye safari tu ya maisha yetu si wote, binadamu wote. Kwa sababu unajua kwenye maisha bwana, hata mimi nilikuwa sijawa na mwanamke, hata mwingine ambaye alikuwa hajawa na mwanamke. Matatizo ni mengi ya maisha. Kwa hiyo atuepushe na majaribu tu.
Kabisa. Blessing.
Yeah.
Au sio? Labda kwa mashabiki wa Drama TV na mashabiki zako kwa ujumla, labda neno gani la mwisho ambalo unaweza kuwapa kama motisha na kuwajibu yale maswali ambayo walikuwa wanajiuliza sana?
Mimi nawapenda na mimi sometimes siwezi nikamkataza mtu kuongea kile kitu ambacho yeye anaona kabisa hiki ndo sahihi.
Kabisa.
Kwamba itakuwa hivi. Ni maoni yake. Unajua binadamu yeye kila anachoongea yeye ndo anaona kabisa hiki hapa ndo kipo sahihi, ndo kipo kwenye sheria. Ukileta fact wewe kwamba hapana sio hivyo, anakuambia wewe tofauti. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba mimi nawapenda, nashukuru wanavyotusupport, wanavyotufuatilia. Tuzidi kusapotiana bana.
Kabisa.
Kama hivyo yani.
Blessing sana.
Yeah.
Au sio? Is Feko, au sio, ambao tulikuwa naye hapa. Ni Kevo TZ Mr Content, this is Drama TV. Fanya kusubscribe. Make sure una subscribe channel yetu pendwa ya Drama TV. Behind the camera ni one of the best shooter Mr Nice. Tukutane for the next time. Ciao.